Kuna mmoja hapa nataka nisome swali lake. Kuna huyu hapa anasema, Dr. Sulle, tusomee Yohana sura ya 14:6 mpaka 16 na ufafanulie hayo maneno ya Yesu
14:6 Yohana iko hapa.
mpaka 16.
Hii hapa. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mmemuona. Filipo akamuuliza, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akawaambia, mimi nimekuwepo pamoja nami siku zote hizi, wewe usijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe ikuwaje? Naianza hapa 14.
Ianze hapo watu waelewe.
14:6 inasema, 14:6.
Yeah.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba.
Ndio.
Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku zote, wewe usijue Filipo? Wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje unionyeshe Baba? Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno aliyowaambia mimi siyasemi kwa hayo maneno niliyoambia mimi siyasemi kwa shauri langu mwenyewe, lakini Baba aliye ndani yangu ndiye anayezifanya kazi zake. Sawa?
Mpaka 16 amesema.
Mpaka 16. Aliyezifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La, hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Amin nawaambia, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye ndiye atazifanya. Maana anasema naam, na kwamba kuliko hizo atazifanya, kwa kuwa mimi nilienda kwa Baba. Kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo litafanyika, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Mkiniomba,
Mkiniomba neno lolote kwa ajili ya jina langu nitalifanya. Hiyo ndo aya 14. Mkiniomba neno lolote kwa ajili ya jina langu nitalifanya. Aya 15.
mkinipenda.
Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitawaombea kwa Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
Hata
Ndiyo Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Si ndio aya 15?
amesema 16 mwisho.
Kwa kuwa hamuoni wala hamumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu nanyi atakuwa ndani yenu. Aya 16. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Anataka kumaanisha nini? Hizi aya hapa ziko wazi kabisa. Ukitaka kujua kwamba hizi aya ziko wazi, anza juu tu hapa. Yaani akitaka kuonyesha huyu Yesu ndo Mungu hapa, anza moja tu hapa. Msifadhaike, 14:1. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Kwa hiyo kuna Yesu na hii aya bado haimgusi Yesu.
Na Mungu. Ndio anasema kwamba hapo sasa yeye anatetea hoja kwa kusema kwamba ukimuona yeye Yesu basi umemuona Mungu, kwa maana Mungu yupo yeye, Mungu yupo ndani ya Yesu. Ndipo hapo anasema hivyo.
Swala la ukimuona Mungu umeniona na mimi halina maana kwamba Yesu mwenyewe ndiyo Mungu. Sasa swali linakuja, ikiwa ukimuona Yesu ndio umemuona Mungu, Yesu alikuwa na ndevu na kiume, na maana Mungu ana ndevu na kiume.
Na Mungu hafananishwi na
Sasa aliposema Bwana Yesu ukimuona Mungu umeniona na mimi, anamaanisha ukiona kazi za Mungu, ukiziona kazi za Yesu ndio umeziona kazi za Mungu, kwa sababu Mungu anafanya kazi ndani ya nani? Ya Yesu. Zile kazi tena kafafanua hapa katika mstari wa 12, hizi kazi nizifanyazo si zangu, bali za yeye aliyopo ndani yangu mimi. Yesu alichomaanisha ni ule ujumbe aliyokuja nao. 5:30 Yohana, Yesu anasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu, bali mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Kwa hiyo kumuona Yesu hapa sio kwa maana ya kumtazama, kumuona Yesu hapa kwa maana ya kujua yale matendo na kazi alizozifanya. Zile ni kazi za kiungu alizofunua Mungu katika mwili wa Yesu. Alifufua kwa nguvu ya Mungu, aliponya kwa nguvu ya Mungu, alihubiri kwa nguvu ya Mungu, alikemea kwa nguvu ya Mungu, alifanya miujiza kwa nguvu ya Mungu. Kila ulichokiona Yesu kakifanya ni kimefanywa kwa mkono wa Mungu. Ndiyo maana Mungu anasema, Yesu anasema katika 5 Yohana 30, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu sitafuti mapenzi yangu, bali mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Yesu kumfanya Mungu ni kazi ngumu sana, afu ina maswali magumu. Ukitaka kumfanya Yesu Mungu, yako maswali magumu ambayo tukiwauliza wasikilizaji watapata shida. Ukisoma katika 2:21 Luka, hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, Yesu alitahiriwa akapewa jina lake Yesu. Mungu hawezi kutahiriwa. Ni maneno magumu kidogo, lakini lazima tuyaseme. Yaani sisi Waislamu tunapokataa Yesu sio Mungu, uko udhaifu tunauona kwa Yesu wa kibinadamu. Si naeleweka?
Yeah, naelewa.
Ambao maandiko matakatifu haupingi. Kama Bwana Yesu alifanyiwa tohara kama watoto wa kiume wengine, Mungu hawezi kufanyiwa tohara. Hilo la kwanza. Lakini ukisoma katika katika ile 2:5-6 Luka, Bwana Yesu baada ya kuzaliwa alivishwa mavazi ya kitoto akalazwa katika holi la kulia ng'ombe. Mungu havai nepi. Au bado unielewi? Kama Bwana Yesu alivishwa mavazi ya kitoto akalazwa katika holi la kulia ng'ombe, we unajua mavazi ya kitoto anavaa, watoto wanavaa mavazi gani? Lakini swali jingine, Mungu ni mtoto? Maanake akiwa Bwana Yesu Mungu, kuna wakati alikuwa mtoto. Lakini swali jingine, Yesu alikaa tumboni mwa mama yake miezi 9. Ukisoma katika 1:26 Mathayo inasema mwezi wa 6 malaika Gabriel, Luka, mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mji jina lake Nazareti kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi. Akaingia ndani mwake akasema, salamu uliyepewa neema. Akawaza Mariamu akiwaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, tazama, pata neema kwa Mungu, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume na jina lake utamwita Yesu. Yesu alichukuliwa mimba yake miezi 9. Kama Bwana Yesu ndio Mungu mwenyewe, wakati yuko kwenye mimba, yuko mimba katika tumbo la Mariamu, Mungu aliyekuwa anatawala na kuongoza alikuwa nani? Yaani Yesu ukitaka kumfanya Mungu anakimbia mbali kwa hoja tu, wala uhitaji maelezo mengi ya maandiko.
Tufunge mjadala.
Tufunge
Maana hivyo Yesu si Mungu kwa maelezo
kwa mafundisho ya maandiko matakatifu. Bwana Yesu sio Mungu, atafutiwe sifa nyingine, lakini uungu hafiti, hafiti. Sifa za Bwana Yesu kuwa Mungu zinagoma sana. Sifa za Yesu kuwa binadamu zinakubali sana. Lakini mfano mwingine huu hapa, Yohana 1:1, Mathayo 1:1. Kabla hujafunga na kutaka kumaliza leo, nataka niwafundishe wasikilizaji wangu wajifunze kitu. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Kitabu cha ukoo wa nani?
wa Yesu Kristo
Mwana wa Daudi.
mwana wa Ibrahim.
Mungu ana ukoo.
Hapana.
Sasa haya maandiko uongo, kwa sababu yakiwa haya maandiko ukweli, Yesu sio Mungu, kwa sababu Mungu hana ukoo. Yakiwa Yesu ni Mungu, haya maandiko uongo, kwa sababu Yesu ana ukoo.
Si umenielewa au bado nirudie hapo?
Kwa hiyo itabidi tuthibitishe haya maandiko
Haya maandiko yanasema kitabu cha Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Kitabu cha Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Kama maneno haya sahihi kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu, basi sio Mungu, kwa sababu Mungu hana ukoo wa Daudi na Ibrahimu. Lakini ikiwa maandiko haya, ikiwa Yesu atakuwa Mungu, Mungu kwa kuwa hana ukoo, maneno haya kwenye Biblia ya uongo yafutwe, kwa sababu Mungu hana ukoo. Si unanielewa?
na kuelewa.
Lakini hapa hapa twende sura ya 2 mstari wa 6, hiyo 1:1, 2:6 Mathayo. Hii hapa hii. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumba ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Mkristo yote ukimuuliza yeye inamhusu nani, anakwambia Yesu. Yesu anatoka katika Bethlehemu ya Yuda, katika ukoo wa Yuda. Mungu hawezi kuwa na ukoo wa Yuda. Sasa Mungu akiwa na ukoo wa Yuda, si utakuwa na ukoo wa wanawe? Sasa si Waislamu tunapokataa uungu wa Yesu tuna evidence za kutosha. Tuna evidence zimeshiba. Mimi nampongeza sana Lusekelo. Yule jembe, yule mtu kasoma.
Mzee wa upako
Yaani mzee wa upako anajua. Mimi sitaki kutafuna maneno, yule mtu anajua. Yule mtu anajua. Na mimi nitatumia fursa hii kumpigia simu kumpongeza. Anajua. Yaani mtu anayejua mpeni ukweli. Na kama Wakristo wanataka kusoma maandiko matakatifu juu ya theolojia, kama wanataka kuona kiongozi wa Kikristo anayefunuliwa na Mungu ambaye anasema bila ya kufuata fikra na mawazo ya watu, kwa sasa Tanzania Anthony Lusekelo ni mmoja wa watu wenye uwezo mkubwa wa kufundisha. Ana chembe ya mafundisho ya Mungu. Yale maandiko ya kusema Yesu sio Mungu sio akili yake ile. Yule ni Mungu mwenyewe anasema kupitia mdomo wake. Yaani natumia fursa hii kusema haleluya, amen. Anatisha.
Ukisema haleluya amen.
Yaani haleluya, atukuzwe Mungu. Amen, na iwe hivyo. Kama vile kusema takbir, Allahu Akbar.
Okay, hapo ni lugha. Okay. Kwa unamwambia nini sasa mzee wa upako?
Aendelee kuchapa injili, afundishe jamii. Dunia inataka kuokolewa. Na Mungu atamtumia kwa kazi hiyo, afanye kazi ya Mungu. Asiogope madongo na matusi ya watu. Kwa sababu kila anayefanya vizuri siku zote nyuma yake ana maadui. Sio kwa sababu maadui kakosea, maadui kwa sababu ya mafanikio aliyonayo. Yale ni mafanikio ya kumjua Mungu katika sura ya uungu wake. Lazima apigwe mawe. Lakini naamini maneno ya Lusekelo yatabaki kuwa dhahabu kwa miaka bilioni 1 mbele. Watu watakuja kuyasoma na ipo siku watamkumbuka.
Maneno yanatunzwa yale.
Yatatunzwa yale maneno makubwa, ule unabii ule, ile ilham.
Mbele ya madhabahu wameongea.
Hatari sana. Kwa hiyo tunapozungumzia uungu wa Yesu, Biblia haiwezi. Biblia haiwezi. Tutabaki tuna dogma, mapokeo. Mapokeo yanaweza, lakini maandiko hayawezi. Na sisi tunataka kuona maandiko, hatutaki kuona mapokeo. Mbinguni, yani sizungumzii mbinguni tu, ukifa Mungu hakuhoji kwa mawazo ya Sulle. Mungu hakuhoji kwa mawazo ya mchungaji. Mungu hakuhoji kwa mawazo ya mtu. Atakuhoji kwa mawazo ya unabii na ufunuo. Atakuhoji kwa mawazo ya unabii na ufunuo. Unabii na ufunuo ndo instruction ya maisha ya mwanadamu. Mwanadamu anapokosa unabii na ufunuo anawayawaya. Ndio maana Bwana Yesu anasema wanapotea, mwapotea kwa sababu hamjui karama wala maandiko. Yaani watu wangu wanapotea kwa sababu hawajui karama wala maandiko. Kutokujua maandiko kunafanya watu wengi kuwa washabiki wa dini badala ya kuwa wafuatiliaji wa dini. Sasa wako Wakristo washabiki wa dini, wako Waislamu washabiki wa dini, hawataki kufuatilia dini. Wao haramu, halali, hawajui kipi kinatakiwa kufanywa.
Sawa sawa, ni somo kubwa pia, na nafikiri hata waliokuwa na maswali wengine ambao labda hawajapata nafasi ya kuuliza, lakini kwa waliouliza pia bila shaka Somo limepita na kama kutakuwa kuna addition yoyote, basi kama tutapata wasaa pia tutazungumza wakati mwingine ambapo Mungu atatujalia. Neno lako labda kwa kizazi cha sasa na kijacho kuhusiana na hii vita hasa ya kidini iliyokuwepo kwa miaka mingi ya Ukristo na Uislamu. Neno lako labda kwa kizazi cha sasa.
Sijaelewa swali kwanza, nisijibu ambacho sijakielewa.
Neno lako kwa kizazi cha sasa na kijacho kuhusiana na hii mijadala mbalimbali ambayo inaendelea kuhusiana na ipi ni dini ya haki kati ya Ukristo, Uislamu, wengine Yesu Mungu, wengine sio Mungu, migogoro, yani umma unashindwa kuelewa mara nyingi wapi uende. Labda una kipi cha kuzungumza ukiwa kama kiongozi wa dini, pia ukiwa pia kama mwanaharakati wa dini labda,
Kwanza hii sio migogoro na swala zima la kujadili dini ni maandiko matakatifu. Qur'ani imefundisha hiyo. Ukisoma katika Qur'an 3:64 Mungu amefundisha juu ya hiyo, na Biblia ukisoma katika 18:18 Isaya imefundisha hilo. Anasema haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa nyeupe kama theluji, japokuwa nyekundu kama damu zitakuwa nyeupe. Kwa hiyo kusemezana na kufundishana ni maandiko ya vitabu hivi viwili yanafundisha. Wanadamu hawataki kuwa na chuki katika kufundishana, kwa sababu siku zote katika maisha Mungu alipomuumba Adamu, baada ya kugombanishwa Adamu na mke wake kwa kupitia Ibilisi, Ibilisi alichukua ahadi kwamba kizazi chote cha Adamu atakipoteza. Ukisoma katika Biblia, kila mmoja alichukua ahadi na Mungu akasema kwa mujibu wa Biblia, wewe mwanamke utazaa kwa uchungu, wewe mwanamume utatafuta kwa jasho, na wewe nyoka utagonga kisigino cha nani? Cha watoto wa Adamu. Kugonga kisigino cha watoto wa Adamu tafsiri yake ni kuwarudisha nyuma. Yaani mwanadamu anapokuwa anatembea alafu akagongwa kwenye kisigino ngwa akapata, lazima ageuke nyuma. Maana yake Mungu anataka kuonyesha shetani na ibilisi wajibu wake na jukumu lake itakuwa kumfanya mtoto wa Adamu, kizazi cha Adamu kiache mustakabali wa kumfuata Mungu, kirejee nyuma na kumfuata yeye shetani. Kwa hiyo mwanadamu siku zote kuna mambo anayapitia ya uongo na ya ukweli. Ili kumaliza mjadala ni kusoma vitabu hivi bila ya kuweka dogma. Torati kwa maana ya Qur'ani na Biblia visomwe vyenyewe kama vyenyewe. Sasa Qur'ani na Biblia ni vitabu viwili tofauti. Qur'ani ni ile ile moja, Biblia zinatofautiana. Hapa na Biblia tatu hapa namalizia. Hii Biblia ina vitabu 66. Hii Biblia ina vitabu 72. Hii Biblia ina vitabu tofauti. Unaona hii Biblia? Hii ina vitabu 66.
ambayo hiyo sasa inaitwaje Biblia?
Hii inaitwa Biblia Union Version. Hii inaitwa Imprimatur, ina vitabu 72. Hii hapa ina vitabu 78, inaitwa Biblia Afrika. Hii ni Biblia nyingine. Kuna maneno nikisoma hapa kwenye aya hiyo hiyo na nikisoma hapa kwenye aya hiyo hiyo yatatofautiana. Na zote hizi Biblia na zote zimeandikwa kwa Roho Mtakatifu. Makabayo wa kwanza 1:54 hapa na Makabayo wa kwanza 1:54 hapa na kusomea. Alafu sikilize zinavyotofautiana. Na zote Biblia na zote zina Roho Mtakatifu.
Hebu tuone.
Alafu unajiuliza maswali, Roho Mtakatifu wa kweli yuko wapi? Makabayo wa kwanza 1:54, kitabu cha Wamakabayo. Ngoja niende kwenye maneno ya awali kabisa huku ili nipate Wamakabayo iko wapi. Kitabu cha Wamakabayo, nisaidie na wewe kusoma Wamakabayo hii hapa.
Okay.
Sawa? Makabayo wa kwanza 1:54 mkurasa 720. Fungua wewe. Na mimi nafungua hapa. Makabayo wa kwanza 1:54. Fungua ukurasa wa 720 huko.
720.
Tafuta ukurasa wa 720 alafu ujifunze kitu na wewe uweze kuona. Biblia Afrika tunafungua nayo Makabayo wa kwanza. Kitabu cha Makabayo, Tobiti wa Makabayo iki hapa.
720.
Makabayo wa kwanza 1:54. Mimi hapa tayari nishaipata.
Mbona umeshaipata? 1:54.
1:54.
Makabayo wa kwanza. Bado nasoma hii kwanza. Nasoma hii kwanza.
Sawa.
Hii ni Biblia Afrika hii, eh? Biblia Afrika hii hapa. Naisoma Biblia Afrika hii, sawa? Naisoma hii Biblia Afrika. Kitabu cha Wamakabayo sura kwanza aya mstari wa 54 huu hapa, sawa? Siku ya 15 ya mwezi wa Kiselvu mwaka wa 145. Siku ya 15 ya mwezi wa Kelselvu. Siku ya 15 ya mwezi wa Kelselvu. Siku ya 10 na ngapi? Na 15.
15.
Tunaangalia hii Biblia 1:54. Hii hapa.
Hii hapa chini.
1:54 Makabayo moja hapa. Siku ya 25 ya Kelselvu mwaka wa 145. Siku ya 25. Hapa siku ya 10 na ngapi? 15.
Huko siku ya ngapi? Hebu soma tena.
Hujasoma, hujaelewa? Nirudie tena.
Hebu soma.
Hii hapa. Soma we mwenyewe. Siku ya 15.
Siku ya 15
Hapa siku ya
hapa. Siku ya 25.
hizi zote Biblia na zote zina Roho Mtakatifu. Hapa alisahau au bado hujaelewa?
Kwa nini ziko tofauti?
Ndio maana tukasema tunahitaji watu kuwafundisha. Biblia hizi watu walichukua miaka mingi kuziandika kwa akili zao ili kumshepu Yesu na Ukristo kwa namna wanayoitaka. Sasa kwa sababu zilikuwa akili za kibinadamu, lazima kuna mahala wasahau bila ya kujua. Lakini kwa kuwa Qur'ani ni maneno ya Mungu, huwezi kukuta makosa kama haya kwamba Qur'ani hii imetaja siku ya 7, Qur'ani hii imetaja siku ya 6, huwezi kukuta.
Kwa hiki kiko kimoja tu.
Na Qur'ani ni moja tu, huwezi kukuta 6 au 7. Na maneno ya Kiarabu ni yale yale, yatakachotofautiana kidogo kwenye tafsiri basi. Sasa tafsiri ni akili za mtu, lakini original language ni ile ile. Qur'ani yoyote haipotofautiani original language. Sasa hiyo tunatakiwa watu tuwafundishe, hatukibezi, hatukidharau kitabu cha Biblia, lakini tunatamani kuona ndugu zetu wanaifuata haki, wanaiona haki, wanajifundisha, wanasoma ili kujua. Lengo letu sisi kuonyesha Ukristo sio dini nzuri. Lengo letu ni kuona mzungu amewawekea mapando mengi ndani ya mwili, ndani ya dini yao. Ndio maana Bwana Yesu akasema katika 15:13 Mathayo. Hii ni aya ya mwisho kabisa na kwenda kumalizia.
Sawa.
Mathayo sura ya 15 mstari wa 13. Isikilize hiyo aya 5:13 inasema. 15:13 Mathayo inasema, akajibu akasema, yani Yesu akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni hilo litang'olewa. Waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni hilo litang'olewa. Kila fundisho asilolifundisha Mungu wa mbinguni duniani litang'olewa. Na mwalimu yoyote anayefundisha uongo ni mwalimu kipofu, na mwalimu kipofu akimfundisha mwanafunzi kipofu, wote wawili watatumbukia shimoni wawili. Maanake mtu yeyote anayefundisha mafundisho ya uongo duniani, yeye anayefundisha na yule anayefundishwa, wote watarajia kwenda motoni.
Okay.
Bado hujaelewa kwamba theolojia hapa ipo?
Tuachie watazamaji.
Asante.
Tuachie watazamaji.
Ndio maana nikakwambia tunapofanya mijadala ya elimu ya kidini juu ya Ukristo na Uislamu na kuvitaja vitabu, tunasema vitu vya kielimu. Hawa vijana wangu wanaosema hajui asome, hawa umri wao mdogo, elimu yao ndogo. Mi binafsi ninachofanya ni kuwasikiliza, lakini mimi najua wako wasomi wenzangu wana theolojia wa Kikristo wanajua nagonga Pentagon, najua yule mtu anajua. Unajua mtu kama unajua unajulikana, unajua.
Kwa maana hiyo sasa akitokea wa upande wa pili, kwa maana ya Mkristo, anataka kujibu hoja
Live pamoja na mimi, yani wacheo chochote, wakati wowote, muda wowote, tena kwa gharama zangu.
ya
Au bado hujanielewa?
wakati wowote
Wacheo chochote, tena kwa gharama zangu, mahali popote anapotaka, ili mradi tu mimi niwe salama hapo sehemu.
tuna
Na hivi karibuni mtu Kenya anaenda kugaragazwa.
Na hili ni kawaida. Juzi nimeona Pastor Ndacha anataka mdahalo na mimi na kwenda kumnyosha tena Kenya.
Hivi karibuni.
Hivi karibuni mwezi wa 6 au wa 7 tunakwenda kufanya mjadala mkubwa Kenya.
Natamani ningepata na hiyo nafasi pia kwenda kutembelea na kuona.
kwenda kutembelea, kushiriki na kukaribisha. Kwa gharama zangu utakwenda. Yaani hii ahadi nakupa.
Sawa. Basi tuombe Mungu.
Inshallah. Basi binafsi ni washukuru wale wote ambao mmesikiliza kipindi hiki, na lengo letu la msingi ni jaribu kujibu maswali machache juu ya uungu wa Yesu na Yesu hasa alikuwa dini gani, vitabu vitakatifu vya Mungu, mapungufu yaliyopo ndani ya Biblia na kadhalika. Usinitazame kama Muislamu, tazama kile nilichokufundisha ili kikuwezee kukujengea dunia yako mpya na akhera yako mpya. Kumbuka kila mwanadamu anapokufa anaondoka yeye na amali zake. Mimi nikifa nitaondoka na sanda yangu, na wewe ukifa utaondoka na sanduku lako. Hakutusaidia mchungaji, hatakusaidia shehe. Una kila sababu ya kujifunza maandiko matakatifu, kuyafanyia kazi na kutafuta ukweli ili kuutumikia ukweli, kwa sababu kweli humpa mtu kuwa huru. Mtu anapokuwa ndani ya kweli hubaki kuwa huru, na wale wote wanaopinga kweli wanaweza kuishi kama watumwa. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nashukuru kwa wakati wako.
Asante sana, shukrani sana. Asante.